Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya tatu katika awamu ya pili. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, leo ningependa kuangazia suala la kubadili mlekeo wa jamii yetu. Uti wa mgongo wa jamii ni elimu. Wiki iliyopita waziri wa elimu alitangaza matokeo na wanafunzi waliofanya mtihani wao wa kitaifa mwaka jana walipokea matokeo haya. Kuna waliofurahia na kuna ambao hawakufurahia yale matokeo. Yale matokeo hayakuwaridhisha. Mtindo wa kupokea matokeo duni katika jamii umekithiri kwa muda mrefu sasa, miaka nenda miaka rudi. Huku kwetu mkoa wa Pwani, wanafunzi imekuwa sasa ni tabia, kila matokeo yakitokea msururu wa alama ambazo haziridhishi unazidi kuwa ni mrefu. Wanafunzi wengi sana wanapata alama ambazo haziridhishi kabisa. Mtoto umempeleka shule tangu akiwa form 1 mpaka form 4, miaka minne ile ya kwenda na kurudi, pengine awe amekuwa katika shule ya bweni, gharama zote ambazo mzazi umepitia, halafu mwanafunzi akuletee alama ya E ama alama ya D, kumaanisha kwamba hakupata kitu, ametoka katika shule ile halikuwa amepata matokeo duni sana, ambayo safari yake ya kesho itakuwa ni safari ndefu sana mpaka pale atakapokuwa ameweza kujihimili. Ewe mwanajamii, utakubaliana na mimi kwamba haya masala ya elimu hasa huku kwetu mkoa wa Pwani hayatiliwi mkazo. Ni masala ambayo yamepuuzwa kwa muda mrefu. Na tukirudi katika historia, hao mababu zetu ni watu ambao walikuwa wamekita katika masala ya elimu. Ni watu ambao walikuwa wanajulikana sana katika jamii, walicheza na walitoa mchango mkubwa sana katika nyanja tofauti tofauti, walikita katika masala ya masomo. Halafu hapo katikati tukapoteza mlekeo. Kwa hivyo leo, ewe mwanajamii, ningependa kukueleza hizi hatua ambazo tunafaa kuchukua, na nitatumia ile change cycle ambayo tunaitumia katika ulimwengu wa kisaikolojia ili tufahamu majukumu yetu sasa kama wanajamii. Kuna jukumu la mzazi, halafu kuna jukumu la mwalimu, na kuna jukumu la jamii. Mwanafunzi anabeba majukumu, lakini mwanafunzi ako katika ile hali ya kuundwa, bado tunamuundaunda, tunamfinyanga ili kesho aweze kujisimamilia. Kwa hivyo leo tutaangazia hii change cycle na vipi tutaweza kujibadilisha sisi kama wanajamii ili tupeleke jamii yetu mbele. Tunaanza na stage ya kwanza. Hii change cycle iko na stage 6. Hii maana yake ni kwamba unataka kuleta mabadiliko, iwe ni katika maisha yako mwenyewe binafsi, ama kama leo katika mazungumzo yetu ni kuleta mabadiliko katika jamii. Haswa kuna muozo wa hali ya juu, ni lazima tulivalie njuga hili suala la elimu katika jamii. Na mwalimu peke yake hatoshelezi. Wengi wetu sisi ni wepesi wa kulekeza vidole vya lawama kwa walimu ama kulekeza vidole vya lawama kwa shule. Tumeona katika mitandao ya kijamii, na mimi kama mwanasaikolojia na kama mwanaharakati wa elimu limeniumiza sana kwamba kila wakati matokeo yakitokea ya mitihani tunaelekezea ya kidole cha lawama walimu na shule, ili hali kuna mzazi, kuna mwanafunzi na kuna sisi wanajamii, sisi ambao tuna jukumu pia kufanikisha hili swala la elimu katika jamii yetu. Kwa hivyo tuangalie hii change cycle. Tunasema vipi tutaleta mabadiliko katika jamii yetu ili tubadilishe hii hali. Hii hali imeendelea kwa muda mrefu na hapajatokea suluhisho la kudumu.
Kubwa ni kwamba tunaelekezana vidole vya lawama. Kwa hivyo tutaangalia hii change cycle, halafu uangalie wewe kama mwanajamii utajitolelea kivipi na wewe useme na mimi nilifanya kitu fulani ndio jamii ikabadilika katika masala ya elimu. Stage ya kwanza, kuleta mabadiliko katika jamii, na hususan leo ni masala ya elimu, tunaita pre-contemplation. Pale stage hii ya pre-contemplation, hii jamii yetu sasa, hatuzungumzii mtu, tunazungumzia jamii yetu. Jamii bado haijatambua kwamba kuna dharura kubwa ya kuibadilisha jamii. Kwa hivyo pre-contemplation, wakati mtu hajatambua kabisa kwamba kuna shida. Miaka inaenda, miaka inarudi, matokeo yanatokea kila mwaka na halijatubabaisha wala mtu hajafadhaika kwamba haya matokeo ni matokeo duni na kwamba tunapoteza vijana wetu. Kwa hivyo hiyo pre-contemplation mtu hajatambua kwamba kuna shida kabisa, kwa sababu pale ambapo utaanza kuleta mabadiliko ni pale ambapo utakapotambua kwamba kuna changamoto ama kuna shida. Kwa hivyo stage ya kwanza ni pre-contemplation, hujatambua kabisa. Na mtu ama jamii inakaa katika stage hii ya kwanza kwa muda mrefu mpaka pale ambapo mtakapojipiga wenyewe kofi la fahamu na kuinuka na kuingia katika stage ya pili. Stage ya pili ni unaingia pale katika jamii kuna watu wawili watatu, na nataraji kwamba haya majadiliano yatatutoa katika ile stage ya pre-contemplation yatutie katika stage ya contemplation, kwamba sasa unatafakari, he, kuna shida. Pre-contemplation huna habari kuna shida na wala halikupitiki katika fahamu yako kwamba kuna shida katika jamii. Haya masala unafikiria kwamba mimi hata watoto wangu washamaliza kusoma, kwa hivyo hili jambo la watoto kutofanya vizuri katika mitihani ya kitaifa halikubabaishi kabisa, kwamba yule mtoto wa mwenzako ikiwa hatafanikiwa katika masomo, pengine athari atakuathiri wewe, kwa sababu pale atakapokuwa amepata marks za chini, halafu ameingilia hizi criminal gangs, aanze kukushikia kisu, pale ndio sasa athari zinakuja, ama aanze kutumia madawa ya kulevya na kadhalika. Kwa hivyo pre-contemplation huna habari. Hasa contemplation pale sasa tutakapokuwa tunapigana mabega na kuhe, kuna shida hapa, na tunaanza kutafakari, tunaanza kuangazia lia zile results na zinaanza kututia taharuki kwamba hapa pana shida, mbona hizi ni nyingi, ama mbona haya matokeo hayaridhishi, mbona tunapeleka katika jamii yetu tunapeleka wanafunzi kidogo sana katika vyuo vikuu. Na tunaanza kulifikiria hili jambo kwa kina. Kwa hivyo hiyo tunaingia stage ya pili, ambayo tunaita contemplation. Sasa tunaanza kufikiria. Shida ni kwamba katika hii stage ya pili ya contemplation tunaweza kutumia miaka mingi ikawa tunazungumza tu. Hivi nikitathmini mimi binafsi ni kwamba sisi tunajua kuna shida katika jamii yetu, lakini tuko katika hii stage ya pili ya contemplation. Wengi wetu tunajua kwamba tuna viwango vya elimu katika jamii yetu vimedorora sana, lakini wengi sisi tuko stuck katika hii stage ya contemplation. Twatafakari tu, lakini hatuzunguki na kumove sasa kwa stage ya tatu ambapo ni preparation. Kwa hivyo contemplation, mtu anaweza kusaki pale kwa miaka, akawa yeye afikiria tu, afanya analysis za statistics za skuli gani imepata E ngapi na skuli gani imepata D ngapi na skuli gani imepata D minus ngapi, halafu arushe tu kwenye social media, hafanyi chochote. Ni mazungumzo baada ya habari, hana suluhisho la aina yoyote. Kwa hivyo yuko bado katika contemplation, ajua kuna shida lakini hajafanya harakati yoyote kutatua lile tatizo katika jamii yetu. Hasa tutaingia katika stage ya tatu. Stage ya tatu tunaiita preparation. Preparation ni pale sasa tutakapopanga mikakati katika jamii kwamba tushajua, tushatafakari, tushaona pana shida, watoto wetu wako nyuma sana kielimu, sasa tunaanza kujipanga. Ikiwa ni masala ya mtwala, wanafunzi wawe wanafanyiwa masomo ya ziada, ama ikiwa Tutahamasisha wazazi kuhusu majukumu yao katika elimu, ama ikiwa tutazungumza na wale wanafunzi watukulie masala ya elimu kwa kina, ama jitihada yote ambayo tunahisi sisi kama jamii italeta mabadiliko katika matokeo ya watoto wetu. Si lazima iwe ni mtoto umemzaa wewe, watoto wetu katika jamii. Kwa hivyo hapo ni preparation, tunapanga sasa. Alafu tunaingia stage ya nne. Stage ya nne tunaita action. Sasa ni wakati yale ambayo tulikuwa tunazungumza sasa kuyatendea kazi. Ikiwa ni sisi katika jamii kushikana na kuhakikisha kwamba mambo yanaenda mbele. Ikiwa kutahitajika fedha, basi ikiwa tumeona hitilafu ni kwamba wanafunzi wanafukuzwa shule kwa sababu hawana fees, basi tutafute wadhamini. Ikiwa tunaona shida ni kwamba kuna maskani nyingi katika mitaa, tuanze kuvunja hizi maskani. Ikiwa tumeona katika ile stage ya tatu, tumeona kwamba kuna shida ni kwamba walimu hawafunzi vile inavyotakikana, basi hapo sasa katika ile stage ya preparation sasa tushajipanga, tushajua matatizo yako wapi na sasa kila kitu kiko katika makaratasi na katika fikra zetu. Kwa hivyo sasa tunaingia hiyo stage ya nne ya action. Sasa tunafanya yale mambo ambayo tulikuwa tumeyazungumzia. Ikiwa ni masala ya wanafunzi, basi tunafuatilizia wale wanafunzi. Ikiwa masala ni walimu, tunafuatilizia walimu. Masala ni wazazi, tunafuatilia wazazi. Masala ni kwamba hakuna taratibu pale katika mitaa ya kuhamasisha mambo ya elimu, tunaziweka zile taratibu. Ikiwa ni kujumlisha jamii nzima katika kusukuma hawa watoto, basi tunazitekeleza zile actions ama yale matendo ambayo tunaona yataweza kuleta natija. Kwa hivyo hapa tutakapokuwa tumeingia katika hii action stage, sasa tutaanza kuona mambo yanaanza kubadilika, na tukitaraji kwamba baada ya mwaka ama baada ya miaka miwili tutaanza kuona matunda ya yale mambo ambayo tulikuwa tumeweka, yale mipango ambayo tumeweka na ambayo tumetekeleza. Kwa hivyo sasa hii action stage mambo hayawi vile yalivyokuwa. Inamaanisha kwamba kila mmoja ni lazima sasa aende mbio, mzazi afanye yake, mwalimu afanye yake, mwanafunzi naye ajikakamue, kwa sababu mwanafunzi ndio anayesoma, mwanafunzi ndio ambaye anafanya ile mitihani, kama ni kuzungumzishwa na kama ni kufanyiwa counseling, kama ni kutiwa motisha, na yeye pia afanye jukumu lake kama mwanafunzi. Maanake hatuwezi kuwa kama wanajamii tutaungana bila ya mwanafunzi na yeye kutia nguvu zake. Basi baada ya sasa kutekeleza zile action, sasa ndio tutafika katika stage ya tano, tunaita maintenance. Sasa tunaona zile matunda ya zile jitihada zetu baada ya miaka miwili ama baada ya miaka mitatu, mambo ya elimu kuyabadilisha hayafanyiki pale kwa pale. Si chumvi unaitia kwenye chungu pale pale, ukikoroga basi ule mchuzi ama ile supu hiyo ishabadilika ikawa sasa ina chumvi, ama ni sukari unaitia kwenye chai. Ukiitia pale pale ukishakoroga basi ukiinywa hivi sukari ishakolea kwenye chai. Mambo ya elimu inataka taratibu na inataka muda mpaka pale ambapo tunahisi sasa tumeshatumia nguvu zetu na resources zetu, na sasa tunangojea matunda, na pale matunda sasa yatakapokuwa yanaanza kujitokeza, grades sasa zinaanza kubadilika na wanafunzi wanaanza sasa kufanya vizuri. Sasa tuna maintain zile harakati zote ambazo tumefanya, yale matendo yote ambayo tumetekeleza, zile action zote sasa tunazi maintain, tunaziboresha ili yale matokeo yazidi kuwa mazuri. Alafu kuna stage ya sita tunaita relapse. Mara nyingine katika hizi kubadilisha tabia za wanajamii, mara nyingine kuweza kutokea kidogo matokeo katika pengine baada ya miaka miwili matokeo kama mazuri, mwaka unaofuata kidogo tukarudi nyuma. Hiyo ni kawaida. Pale tutakapokuwa umerudi nyuma kama jamii, sasa tunakaa tena na tunatengeneza mikakati mipya ili turudi tena katika action stage, ile stage ya nne, ili yale matokeo yazidi kuboresheka ama matokeo Zidi kuwa bora ili mwanafunzi na yeye apate alama ambazo zinaridhisha na yeye apate kujiendeleza. Tunajua umuhimu wa elimu, sina haja ya kuchanganua umuhimu wa elimu katika jamii, kwamba hawa vijana wetu tusipojikaza leo basi kesho tutakuja kulia. So kwa hivyo ewe mwanajamii, nimekueleza kwa ulimwengu wa kisaikolojia vipi sisi kama jamii tunaweza kujibadilisha ili na sisi tucheze na sisi tuwe tume contribute kitu katika kuboresha hizi grades ambazo haziridhishi, haya matokeo ambayo haridhishi katika jamii yetu. Tuache ewe wanajamii, sisi tuache kulaumiana, tuache kurusha vidole vya lawama kwa shule ama kwa mwalimu. Kila mmoja wetu sisi ana jukumu la kubadilisha hii jamii. Tutoke katika ile stage ya pili ya contemplation. Wengi wetu tuko hapo, twajua kuna shida, lakini we are not moving, hatuendi mbele, hatuendi katika stage ya tatu ya preparation na action na maintenance. Bado sisi tuko katika contemplation. Kwa hivyo ikiwa sisi tutabaki katika stage ya pili ama katika stage ya kwanza, basi tafiti zinaonesha ikiwa haujisukumi na kuingia katika stage nyingine, unaweza ukakwama kwa pale kwa miaka, na pale tutakapokuwa tumekwama kwa miaka mingi katika stage moja, basi mjue ni watoto wetu ambao watadhurika. Sisi ni jamii, ni sisi, jamii ni mimi, jamii ni wewe. Kwa hivyo tujikaze kwa uchache wetu, si lazima uwe unatoa pesa. Pale utakapokuwa uko katika matatu umekaa na mtoto wa mwenzako, unamuuliza wewe unatoka shule gani, unataka kuwa nani, ama ile shule ambayo wewe umesoma. Wengine nyinyi mmesoma shule ambazo ziko karibu na wewe. Kwa hivyo unaenda pale shule unauliza mimi naweza kutoa mchango gani? Na mchango, nikikwambia mchango simaanishi pesa peke yake, mchango pia wa kimawazo. Yule mtoto wa jirani pale unapomuona watu wote wameenda shule, yeye amebaki kwenye kibaraza, unakaa na yeye chini, unampatia ushauri nasaha. Kila mmoja acheze pati yake. Basi ikiwa sote tutaungana, tunasema kuhusu teamwork, tutafika mbali. Ule mtoto wa mwenzako mchukulie kama mtoto wako, iwe ni mtoto wa jirani, iwe ni mtoto umemwona njiani. Ikiwa sote tutazungumza lugha moja, basi matokeo yetu yataridhisha baadaye. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha. Shukran.